Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, karibu tena hapa RHM Channel. Mada yetu kuu inayoendelea ni aya tata na ngumu katika Biblia. Bado tuko katika utangulizi na kipengele tunachoendelea nacho ni jinsi ya kushughulika na aya tata na ngumu katika Biblia. Hii ikiwa ni sehemu ya pili. Ni vema ufuatilie sehemu iliyotangulia kama hukubahatika kukisikiliza. Jinsi ya kushughulika na aya tata na ngumu katika Biblia. Unapaswa kukumbuka hivi, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwamba hatuwezi kufasiri wala kufafanua maandiko matakatifu kama apendavyo mtu fulani tu. Petro ya pili sura ya kwanza fungu la 20. Na hili ni sharti kuu. Haiwezekani mtu fulani tu akatokea afasiri Biblia kama anavyotaka. Hapana. Kufanya hivyo ni kuvunja sharti hili kuu, ni kuvunja mwongozo unaoelekezwa na Mungu katika maandiko. Kumbuka hivi, kila hesabu duniani ina fomula zake ili kupata jawabu sahihi kutokana na fumbo hilo la kihesabu. Kila kufuli lina ufunguo wake, ufunguo uliopendekezwa na mtengenezaji wa kufuli hilo ili kufuli iweze kufunguka vizuri. Kila tafiti duniani zinazoendeshwa kuna fomula zake, kuna kanuni zake ambazo mtafiti anapaswa azifuate kutegemea na aina ya utafiti anaokwenda kuufanya ili aweze kupata majibu sahihi kutokana na utafiti wake. Akikosea hatua hizo au akipuuza fomula hizo, majibu anayotazamia kupata sio hayo, yatakuwa tofauti kabisa. Kadhalika, zipo kanuni, zipo njia, ipo miongozo ya kimaandiko ambayo inapaswa kufuatwa, kuzingatiwa na kila msomaji wa Biblia ili kupata maana ya kweli na halisi iliyokusudiwa na Mungu katika sehemu hiyo ya maandiko, na hasa tunapokuwa tunakabiliana na aya tata na ngumu katika Biblia. Kwa ujumla, zipo kanuni nyingi, kuna miongozo mingi, na katika mada hii nimekuandalia angalau kanuni 9 ambazo ukizifuata utakuwa msomaji mzuri wa maandiko. Wewe kama wewe, Mungu atakutumia katika kupata maana halisi iliyokusudiwa na Mungu katika maandiko. Kanuni ya kwanza, shughulika na aya tata na ngumu kwa unyofu na uangalifu mkubwa. Ndani ya Biblia tunasoma, wawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Mithali sura ya 2 fungu la 7. Iko hivi, tunapoongea habari ya unyofu, tunaongea huhusika zaidi na uaminifu na uadilifu. Tunapozungumza habari ya uangalifu, unahusisha umakini, mtu kuwa makini na kuchukua tahadhari. Faida zake: hutukinga ili tusipuuzie chochote au kukwepa ugumu wowote tunaokutana nao katika kujifunza Biblia. Unyofu na uangalifu hutudhibiti tusitoe majibu potofu yasiyokidhi mahitaji. Unyofu na uangalifu hutujengea matumaini, hutujengea imani na mahusiano mazuri na Mungu wetu, ambaye kimsingi ndiye Mungu wa Biblia, Mungu aliyetuandalia neno lake. Matokeo yake, Ukiichunguza vizuri hiyo Mithali 2 fungu la 7, yapo mambo kama matatu muhimu. Moja, Mungu hutupatia hekima, hekima ya ziada, yani hekima zaidi, hekima kupindukia. Jambo la pili anasema Mungu hutoa uongozi zaidi, yani uongozi imara. Alafu Mungu hutoa ulinzi thabiti. Kwa hiyo anatuongoza katika kujifunza kwetu na kutuelekeza katika kujifunza kwetu. Hiyo ni faida kubwa ya maana sana. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, kanuni ya pili, unapokuwa unashughulika na aya tata na ngumu katika Biblia, shughulika na aya hiyo kwa unyenyekevu. Uwe mnyenyekevu. Biblia katika Yakobo 4 fungu la 6 mpaka la 10, Mungu anatuambia sababu zifuatazo. Utaenda usome. Mungu hupinga wajikuzao, watu wenye kiburi, watu wenye majivuno, wanaotamba. Utawasikia wakati mwingine wanasema, mimi ni mtaalamu, ni mtaalamu wa maandiko. Mnajua bwana, naifahamu sana Biblia, tena nimeichezea sana, nimeichezea sana. Na wengine husema mtu hanidanganyi chochote bwana juu ya Biblia. Hiyo ni aina fulani ya tambo, majivuno na kiburi. Hasara yake huwa ni hivi: tunapofikia katika hatua kama hizo, ukweli ni kwamba mtu huwa anafunga mlango wa uelewa wa maarifa mapya yanayokuja, ambayo hutolewa na Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo mtu hubaki kama mwenye kiburi na majivuno na jinsi alivyo, kile alicho nacho ataendelea kukitumia na mwishowe ni kufilisika. Hatazamii kupata jambo jingine jipya linaloweza kumpigisha hatua nyingine. Lakini hatari nyingine ni hii: shetani akisoma akili zetu tukawa na aina hizo za tambo, atakutumia kama chombo chake kwa ajili ya kupotoshwa maandiko. Hiyo ni hatari kubwa. Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Katika Yakobo hiyo sura ya 4 fungu la 6 mpaka la 10. Yaani watu wanaojishusha, watu wanaokiri wenyewe kwamba bado wao si chochote, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa na Roho wa Mungu, wanahitaji kuelekezwa na Mungu mwenyewe katika neno lake. Watu kama hao, Biblia inasema Mungu huwapa neema wanyenyekevu, watu wanaojishusha. Hivyo tunashauriwa tumtii Mungu, tumheshimu Mungu, tumpinge shetani kwa sababu naye yuko kazini. Tumpinge shetani katika nia zetu, tumpinge shetani katika mawazo yetu, makusudio yetu. Amua kumkaribia Mungu kwa njia ya toba. Mkaribie Mungu kwa njia ya maombi. Mkaribie Mungu kwa njia ya neno lake. Mtafute Mungu kwa bidii. Neno la Mungu katika Isaya sura ya 55 fungu la 6 na la 7. Tunapopiga hatua ya kumkaribia Mungu na kumpinga shetani, Mungu hutukaribia. Hatimaye Mungu anatuinua juu. Mungu hutuinua juu kutupeleka katika viwango vya uelewa na ufahamu mpya, ule ambao hatukuwa nao hapo awali. Yesu alisema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Na Yesu akasema ya kwamba yeye atatupatia msaidizi, huyo Roho wa kweli, ili atuongoze na kututia katika kweli yote. Yohana sura ya 16 na fungu la 13. Hivyo tunachohitajika kufanya ni kukiri kwamba sisi si chochote, hatuwezi ila tu kwa msaada wa Mungu. Yohana 15 fungu la 5. Kinachohitajika ni kuepuka kadiri inavyowezekana, tusijaribu kumtumia Roho Mtakatifu, bali turuhusu Roho Mtakatifu atutumie. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye kiongozi, Yeye ndiye aliyewaongoza waandishi wa maandiko, Biblia Takatifu. Usikubali umtumie Roho Mtakatifu, bali kubali kunyenyekea ili Roho Mtakatifu akuongoze. Tofauti na hapo utakosea. Uwe na roho ya wanafunzi, roho ya kutaka kujifunza, roho ya kutaka kugundua kweli mpya, roho ya kutaka kupiga hatua, kusonga mbele katika uelewa. Usijidai kuwa mwalimu, tena mwalimu mbishi, hasa unapokuwa unaichukua Biblia yako kwa ajili ya kujifunza. Epuka ujuaji, epuka roho ya kujitumainia, epuka ubishi wa namna yoyote. Tukidumu katika hali hizo, katika ubishi, ujuaji, kujitumainia na ubishi, matokeo yake tutaachwa gizani. Kumbuka jambo hili, hadi sasa tulipo, hakuna mtu yeyote ambaye anajua kila kitu katika Biblia. Bado tunahitaji ufunuo wa Mungu. Tunahitaji kufunuliwa na Mungu juu ya kweli ambazo hapo awali tulikuwa tuzielewi. Na hii inakuja pale tutakapochagua kuwa wanyenyekevu. Nyenyekea ili uweze kuwa miongoni mwa walengwa wanaoweza kupata ufunuo wa Mungu na uelewa mpana katika maandiko. Kanuni ya tatu, uwe na nia ya dhati na uvumilivu. Unapokuwa unajifunza maandiko matakatifu, amua uwe na nia ya dhati, udhamirie kuelewa vizuri, dhamiria kuelewa vizuri, nia ya dhati, alafu na uvumilivu. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 fungu la 9 inasema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kweli kwamba mafanikio halisi yoyote hayaji kwa haraka haraka, bali mafanikio halisi yoyote yanahitaji ustahimilivu. Kile tukipatacho kiurahisi mara nyingi huwa hatukithamini. Ugumu tunaokutana nao katika maandiko leo huwa ni fursa ya kutuchangamsha kiakili na huwa ni mwito wa kujisaidia kumtegemea Mungu zaidi na kumkaribia Mungu zaidi ili tuzidi kufunuliwa zaidi. Muda tunaotumia kwa ajili ya kujifunza Biblia ili kugundua maana ya ujumbe uliomo ndani yake haupotei bure, ila hatima yake utakuwa wa thamani kuu kwetu. Chukua muda kujifunza Biblia yako kwa uvumilivu, kwa dhati, huku ukiendelea kusubiri na kuendelea kutafiti kujua maana ya ugumu uliokutana nao. Kanuni ya 4, unapokuwa unashughulika na aya tata na ngumu katika Biblia, shughulika kwa kujifunza Biblia. Hatukai kizembe tu huku ukisubiri upate maana yake, hapana. Badala yake, tunapokuwa tunasubiri kupata maana ya ugumu tunaokutana nao katika kujifunza, huwa tunajifunza Biblia. Katika kitabu cha Joshua sura ya 1 fungu la 8 twasoma, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mwisho wa kunukuu. Yoshua 1 fungu la 8. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunapaswa kuitegemea Biblia, Biblia na Biblia peke yake. Iko hivi, ufumbuzi bora wa aya tata na ngumu za kibiblia hupatikana ndani ya Biblia yenyewe na si vinginevyo. Inatupasa kutumia Biblia ili kutuwezesha kuielewa Biblia. Fikiri unanielewa jambo hilo. Tunapaswa kutumia Biblia ili Biblia ituwezeshe kuielewa Biblia. Usiitumie Biblia kusema kile unachowaza. Usiitumie Biblia iseme kile unachokipenda. Usiitumie Biblia iseme kile unachodhani. Badala yake, iache Biblia ifunue maana yake yenyewe. Iache Biblia ijifasiri yenyewe, hata kama maana yake huitaki, hata kama maana yake ni chungu kwako. Kwa kuwa ni Biblia, iache ikwambie kile inachomaanisha yenyewe. Epuka sana kutafuta vyanzo nje ya Biblia kama vile falsafa, sayansi na kadhalika, ili uweze kuelezewa vizuri maana ya Biblia. Si salama nyakati zote. Chukua tahadhari. Ni kweli kwamba matumizi ya kamusi za Biblia, matumizi ya itifaki, vitabu vya ufasiri yanaruhusiwa na ni ruksa kuyatumia. Ni ruksa kutumia vitu hivi kama nyenzo za kujifunzia. Hata hivyo, inashauriwa kwamba matumizi ya maandiko hupewa kipaumbele zaidi kuliko vipengele vingine vyote. Na iko hivi, mitazamo mingine yote tunayoikuta huko katika kwenda huko na huko, mitazamo mingine yote yapaswa itathminiwe, inapaswa ipimwe kwa uangalifu kulingana na mtazamo wa Biblia. Kama kile ulichojifunza kule katika kamusi, itifaki na nini kiko kinyume na Biblia yenyewe, hicho kiache huko huko, hakipasi kuingilia hapo. Kanuni nyingine ya tano, shughulika na aya tata na ngumu kwa maombi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 13 na 14 tunasoma, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mwisho wa kunukuu. Kwa njia ya maombi tumeahidiwa kupata kila kitu. Kwa njia ya maombi Yesu ameahidi kutupatia kila kitu tunachokihitaji. Kama shida yako ni ugumu, Mungu atatupatia. Kwa nini? Kwa sababu kwa njia ya maombi tunatafuta ufumbuzi wa aya tata na ngumu kwa mtazamo wa kimungu. Tafuta ufumbuzi wa aya ngumu kwa njia ya kimungu, yaani ile inayopendekezwa na Mungu. Kwa hiyo mtu anapoomba, maana yake anatafuta ufumbuzi kwa njia ya kimungu, na yeyote anayetumia njia ya kimungu, Mungu huwa yuko pamoja naye. Kwa maombi tunaashiria kwamba tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa maombi tunatafuta akili zetu ziangaziwe na nuru na ufahamu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kimsingi ndiye aliyewavuvia waandishi wa Biblia wa awali katika Petro ya pili fungu la kwanza na la 21. Kanuni ya sita, unapokuwa unashughulika na aya tata na ngumu katika Biblia, shughulika nazo kwa kuchunguza na kuzingatia muktadha. Muktadha ni nini? Tunaweza kusema hivi, muktadha ni mazingira ambayo neno au sentensi au aya ambamo neno hilo au sentensi hiyo au aya hiyo hupatikana. Katika muktadha uko wa aina kuu mbili. Kuna muktadha wa karibu, alafu Kuna muktadha wa mbali au muktadha mpana. Kumbuka kwamba maneno katika maandiko, katika Biblia, daima hutokea katika muktadha. Yaani hayasimami yenyewe, hayako peke ya yenyewe. Yaani neno lina muktadha wa karibu zaidi kwenye sentensi. Yaani pale uliposoma neno au unaposoma neno kwa vyovyote vile, neno hilo umelikuta katika sentensi fulani. Kwa hiyo maneno huwa yanapatikana ndani ya sentensi. Kwa hiyo hapo tunaangalia ni muktadha wa karibu. Na sentensi huwa na muktadha wa karibu zaidi na aya. Kwa hiyo sentensi utaikuta iko ndani ya paragraph. Kwa hiyo katika kutafuta muktadha wa karibu utavikuta vitu hivyo viko jirani. Lakini tunapoongea tunasema hivi, tunatafuta muktadha wa mbali au muktadha mpana pale tunaposhindwa kupata maana katika mazingira ya karibu. Yaani kama ni neno umeshindwa kupata maana ya neno katika sentensi na paragrafu hiyo, kwa hiyo unatumia kanuni nyingine, unatafuta muktadha wa mbali au muktadha mpana. Katika muktadha mpana sasa hapo tunaangalia kwa kuchunguza aya zingine au sura nyingine katika kitabu hicho hicho zilizotangulia au zilizo mbele, ili kutaka kugundua neno hilo au sentensi hiyo imetumikaje. Hivyo basi maana ya neno au maana ya sentensi au maana ya paragrafu sharti izingatie muktadha wake. Yaani neno hilo liko wapi, au sentensi hiyo inapatikana katika paragrafu gani, au paragrafu hiyo inapatikana katika sura gani. Hiyo ni kanuni ya msingi ya kuweza kukusaidia kuelewa neno. Kwa hiyo huwezi ukafasiri neno, maana ya neno halisi litapatikana katika muktadha kulingana na matumizi yake lilivyotumika. Kwa hali ya kawaida neno linaweza kuwa na maana nyingi, lakini utagundua maana ya neno hilo kwa kuangalia matumizi yake katika zile sentensi zingine zinazolizunguka, ama kwa mbele au kwa chini. Kanuni nyingine ya kutusaidia tunapokuwa tunashughulika na aya tata na ngumu, kipengele cha 7. Unapokuwa unashughulika na aya tata na ngumu katika Biblia, shughulika na aya tata kwa kulinganisha aya au fungu na mafungu mengine ya Biblia. Hii ni kanuni ya 7. Katika Isaya 28 fungu la 10 tunasoma, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Hii inashaurika kwamba iwapo huelewi aya ya maandiko, jaribu kupata mwanga kutoka katika aya zingine za maandiko zinazoongelea juu ya mada kama hiyo hiyo. Tunasema hivi, daima tafuta aya fafanuzi zenye kutoa mwanga kuhusu aya hizi ngumu na tata, kwa sababu Biblia ina umoja. Biblia haipingani. Mwandishi wa Biblia ni mmoja, yaani Mungu. Waandishi wa kibinadamu, yaani waliotumiwa na Mungu kuandika, walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwandishi mmoja hawezi kumpinga mwandishi mwingine, hata kama yeye amekuja leo na waliotangulia wapo wengi. Kwa hiyo mwandishi mmoja wa Biblia kamwe hawezi kumpinga mwingine aliyemtangulia, kwa sababu mwandishi wa Biblia ni mmoja, ni Mungu peke yake. Hawezi kutoa ujumbe huu kwa mwingine na kwa mwingine atoe ujumbe wa kumpinga, kwa sababu Mungu hajipingi. Kanuni nyingine ya 8 itakayokusaidia unapokuwa unashughulika na aya ngumu na tata katika Biblia ni hii. Shughulika na aya tata na ngumu kwa kutambua vitabu vya Biblia na ujumbe wake. Biblia tunayoitumia kama tulivyoangalia katika mada iliyotangulia ni kwamba ni mkusanyiko wa vitabu vingi na imeandikwa na watu wengi takribani 40 walioishi nyakati tofauti, walioishi katika mazingira tofauti, na wenye elimu tofauti na kazi tofauti. Kwa hiyo unapokuwa unajifunza Biblia, unapokuwa unashughulika na aya ngumu za Biblia, jitahidi kadri inavyowezekana kutambua kitabu au vitabu vya Biblia na ujumbe wake. Iko hivi: vitabu vya kibiblia viliandikwa kwa makusudi tofauti tofauti. Vingine vimeandikwa mahususi kwa ajili ya unabii, vingine ni mahususi kwa ajili ya historia, vingine ni nyaraka, na ndani ya nyaraka humo kwa zingine ni kwa ajili ya kutatua migogoro na kadhalika. Lakini vingine ni vitabu, ni nyimbo au ni ushairi na kadhalika. Kwa hiyo lazima unapokuwa unajifunza kitabu cha Biblia, lazima ujue vitu vya namna hiyo. Biblia pia iliandikwa kwa nyakati tofauti kama nilivyotangulia kukwambia. Wengine muda mrefu kabla ya Kristo na wengine wameandika muda baadaye baada ya Kristo. Lakini wote Mungu aliwatumia kuandika ujumbe fulani uliokuwa muhimu kwa wakati huo na muhimu kwetu leo. Lakini pia kumbuka kwamba Biblia iliandikwa kwa watu tofauti, yaani jamii ya watu tofauti, kitamaduni, katika mila na katika desturi. Lakini kumbuka pia kwamba mila hizo, desturi na tamaduni zinaweza kusababisha mgogoro kwa msomaji wa leo wa Biblia. Umbali wa muda, imeandikwa zamani, mahali gani na mtu gani, kwa sababu gani, vinaweza kusababisha. Kwa hiyo ili uelewe vizuri maana ya ujumbe wa kitabu husika ndani ya Biblia, ni vema, inashauriwa kuanza na uandishi pamoja na mazingira, ili angalau upate kujua nani mwandishi, kaandika nini, aliandika lini, alikuwa wapi, kwa nini aliandika, hao watu walioandikiwa ni akina nani, waliishi wapi, walikuwa wanapambana na jambo gani na kadhalika. Unapofanya mambo kama hayo yanakusaidia kuelewa vizuri kitabu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kinachoonyeshwa hapa ni kwamba tunapaswa kuepuka usomaji wa haraka haraka, kuepuka usomaji wa juu juu tu. Kumbe tunahitajika kusoma kwa kuchimba. Chimba kwa ndani, kama vile mchimba madini anavyoingia ndani ya ardhi akitafuta dhahabu za thamani, akitafuta almasi ndani ya ardhi, ili baada ya hapo iwe ndiyo furaha yake. Biblia ni chimbo. Chimba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Usikubali kuwa miongoni mwa wasomaji wa juu juu. Utaendelea kupata maana za juu juu na zisizokidhi viwango na kupotosha watu wengine. Kanuni nyingine itakayoweza kutusaidia: shughulika na aya tata na ngumu katika Biblia kwa kutambua maneno na maana zake. Elewa jambo hili. Ni muhimu kutambua neno na maana yake na asili yake, kwa maana katika kila lugha yapo maneno yenye uzito, yenye kina, ambayo yana maana kubwa kiasi kwamba ni vigumu kuyatafsiri au kuyafasiri au kuyafafanua au kuyaelezea kwa kutumia neno moja tu kwenye lugha nyingine. Hiyo inaeleweka. Lugha yote duniani ina maneno ya namna hiyo. Maneno kama hayo Yanahitaji yajifunzwe kwa umakini mkubwa. Maneno kama hayo pia inahitaji yajifunze kwa upana zaidi, ili tujue matumizi yake katika lugha za awali, yaani Kiebrania, Kigiriki, Kiaramu na kadhalika, kabla ya kuweka mahitimisho kwa maana tunayoidhania. Katika mada iliyopita nilikwambia kwamba Biblia tunayoitumia haikutokea tu ghafla katika lugha zetu. Imesafiri kutoka mbali, imepitia hatua nyingi nyingi, lakini tulidokeza kwamba lugha za msingi za awali ni Kiebrania, Kigiriki na Kiaramu. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta pale inapokuwa maana bado haijaeleweka katika neno. Hebu jitahidi kutambua neno, maana yake na asili yake. Hii itatusaidia kuwa rahisi kujua maana ya mwandishi wa awali alimaanisha nini. Kwa hiyo usiseme kile Biblia isichosema katika ufasiri. Usiongeze au kupunguza neno la Biblia. Usipotoshe. Kuwa makini katika usomaji wako. Katika usomaji wa maandiko kuna baraka na laana. Katika kitabu cha Mithali sura ya 30 fungu la 6 twasoma, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Mithali 30 fungu la 6. Lakini pia tunasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 22 fungu la 18 na 19 kwamba mtu yeyote akiongeza neno lolote katika neno la Mungu, Mungu atamuongezea hayo mapigo. Na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya Mungu, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima pamoja na mji mtakatifu. Kuna baraka, kuna laana. Kwa hiyo cha kukumbuka ni nini? Unaposhughulika na Biblia, tambua tu kwamba unashughulika na neno la Mungu na unashughulika na Mungu moja kwa moja. Usipokubali kufuata kanuni hizi, usipokuwa mwangalifu katika kusoma kwa umakini, nyuma yako kumbuka yuko shetani. Na shetani kazi zake ni kutaka kutupotosha. Lakini mwisho wa yote tutahukumiwa na Mungu. Mwisho wa yote tutaonekana waongo, lakini mwisho wa yote tutapata hasara. Hasara ya kukosa pasi ya kuingia katika mji mtakatifu na makao ya mbinguni, majina yetu kuondolewa katika kitabu cha uzima. Napohitimisha mada hii ya utangulizi, kwa msikilizaji wangu unayenisikiliza na unayenitazama, nikwambie jambo hili. Sisi RHM Channel tunaamini kwamba unabarikiwa sana na unazidi kubarikiwa sana na vipindi vyetu. Kwa ujumla tumetoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu na Mungu atutumie. Hutajuta unapoendelea kutusikiliza. Kwa hiyo karibu sana katika vipindi vinavyoendelea. Tunapokwenda kugusa aya moja baada ya nyingine yenye utata katika Biblia, huku tukitafuta ufumbuzi wa kweli kwa kupitia maandiko, kupitia Biblia, bila kupindisha au kukwepa kwa namna yoyote. Niseme jambo hili, karibu sana hapa RHM Channel, na Bwana akubariki katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.